Sheria yangu hiyo, kwa sababu ukisema sasa muombee adui wako aishi siku nyingine utakaofanikiwa ajionee kwa macho, hiyo ni kitu ambayo haipo hapa duniani, kwa sababu unapomwombea aishi siku nyingi ndiye anazidi kukuloga na kukuondoa duniani. Sasa kabla yeye hajafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Matilda Raphael, tumehamia kule Mguru, maana sikuwa tumetokea Arusha. Kwa mara ya kwanza tulipokuja hapa ilikuwa na matatizo. Mtumishi Petro ndo alioniponya akanisaidia na akakomboa familia yetu, sasa hivi inaendelea vizuri. Mtumishi Elibariki nimemuona leo, maana kutokea mkutano umeanza ilikuwa sijafika, leo ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye. Namshukuru Mungu na Mungu pia anaponya. Watumishi hawa ni Mungu anawatumia, sio binadamu, bali mnatakiwa muamini Mungu, sio kukosea. Bwana Yesu anaponya, mkaribie mahali hapa. Bwana Yesu anasaidia wagonjwa wote na kila mmoja anakaribishwa mahali hapa. Msikimbie, na bali Mungu anawahitaji ndani ya maisha haya. Ukipita kwa waganga, ukienda popote pale, mganga hawezi kukusaidia, bali Bwana Yesu ana uponyaji wote ndani ya maisha haya. Ukikaribia kwa Mungu na Mungu anakuhitaji na Mungu atakaye kuponya ndani ya maisha yako. Mahali hapa mimi nilikuwa ni mgeni, nimerejea hapa na wazazi wangu wamepata uponyaji, tumepata uponyaji. Wadogo zangu pia walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa aina mbalimbali, wamepokea uponyaji kwa kupitia mahali hapa.
Mimi naitwa Filipo Ngidare Mekiliananga. Ushuhuda wangu ni kwamba katika mtaa wetu au kijiji hiki cha Namayana, namshukuru Mungu sana, manake ametuletea waumini mpaka na manabii ambaye ni ndugu yetu Petro Elibariki. Kwa hiyo tunashukuru sana manake mtaa wetu wa Namayana au kijiji cha Namayana imetupa motisha sana na kuwatoa wale wanaopotea gizani na kuwaleta kwa Yesu na kutoa ushuhuda kila mmoja mmoja baada ya mwingine na kutuletea kijana wetu mmoja Daudi Ole Sironga. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana manake Mungu ametukumbuka mwaka huu na bado ataendelea kutukumbuka.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo katika madhabahu haya ambao Mungu alimtuma Nabii Petro pamoja na Nabii Elibariki Lazaro kuja kuwahudumia watu katika kitongoji cha Namayana, ambao mimi kiukweli nilihudhuria mkutano siku moja, lakini niliona matendo ya Mungu yanavyotendeka hapa mahali hapa, watu walipona vizuri, na naona kwamba kweli baraka inazidi kumiminika kweli kweli. Na Mtume Petro nilianza kujuana naye muda alipohamia hapa, kwa sababu mimi hapa ni makazi yangu, mimi ni mzaliwa hapa.
Kwa majina yangu naitwa Lulu Boniface, natokea Sakina. Namshukuru Mungu nimekuja hapa kwenye madhabahu. Nilikuwa naumwa tumbo lakini sasa hivi nimepona. Alikuwa tu ameniambia kuna mtumishi Kifongo anafungua watu, kwa hiyo twende na wewe ukaombe.
Kwa majina naitwa Neema Elias, nimetokea mtaa huu wa Namayana. Namshukuru Mungu nimekuja hapa tangia tarehe 5. Kwanza kabla ya tarehe 5 niliwahi kuja hapa. Nabii Petro alishawahi kuja kwangu, akatabiri mambo mengi na tumeshayaona. Yaani amefanya vitu vingi katika maisha yangu kwa kweli. Namshukuru Mungu maana nimeona mkono wake kupitia Nabii Petro. Ametenda mambo makubwa kwangu. Kwanza tulikuwa tunasumbuliwa na paka. Kila siku saa 6 usiku paka wanakuja kulia. Kuna vitu vinarushwa juu ya bati hatuelewi ni nini. Lakini tangia siku alipokaja kwangu, alipokanyaga kwangu, akatuagiza tufanye vitendo vya imani, akatuagiza tununue mafuta, tununue maji na chumvi. Akaja akachanganya yote, akatuagiza tuchukue udongo, tukachukua, akachanganya, akaiombea, akamwaga. Tangia siku hiyo tulimuona huyo paka alikuwa mweusi. Mpaka sasa hivi hatujawahi muona tena. Akasema huyo paka ataenda kufia mbali na hamtamuona tena. Tunamshukuru Mungu hatujamuona tena, hajawahi tokea maishani mwetu. Sasa hivi tunalala kwa amani, hamna vitu ambavyo vinacheza juu ya bati. Mungu ni mwema kabisa.